Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Hatimaye mgomo wa mabasi ya abiria katika miji mbalimbali nchini na jijini Dar es Salaam umemalizika leo baada ya naibu waziri wa kazi na ajira Dr. Makongoro Mahanga pamoja na viongozi wa madereva nchini Tanzania kukutana na kukubaliana kutatua kero mbalimbali zilizopelekea mgomo huo uliodumu kwa siku mbili. Mgomo huo umeelezewa kuleta athari mbalimbali kwa wananchi, huku wananchi hao wakiendelea kuisihi serikali kuhakikisha kuwa suala hilo linapatiwa ufumbuzi wa haraka ili lisitokee tena.
Watu hawana hatia, watu wamekaa kwenye gari tu hawana lolote, wanakuja kuathirika na vitu vidogo. Kwa hiyo hili swala naomba waliangalie, kama kuna uwezekano waongee tu, ni swala la kutoa tamko, ni kitu kidogo. Kama kweli serikali yetu iliyoshika dhamana ishindwe na kitu, iongee, ni kitu kidogo sana kukirekebisha.
Athari tulizozipata hapa ni nyingi mno. Kwanza kwamba kuna watu wamelazimika kulala tokea jana hadi leo. Alafu pili, vyakula, bei ya vyakula vimepanda. Unakuta una chakula cha shilingi 3,000 unakula hadi 5,000, chai ya shilingi 200 unakunywa hadi 500, chapati 500. Sema vitu vingi sana vimepanda kwa mtindo huo. Tuseme kuna watu ambao wamejinufaisha wenyewe kama wao. Sasa sisi kama abiria hatuna matatizo yoyote. Na hii serikali inatakiwa ichukue hatua pamoja na madereva ili sisi tusafirishwe.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa Sinza jijini Dar es Salaam wako katika hali ya hofu ya magonjwa ya mlipuko kutokana na maji machafu ya vyooni na ya mvua kukusanyika baada ya kuziba kwa mitaro na maji hayo kulizunguka soko la vyakula la Sinza eneo la Afrika Sana. Wakiongea kwa nyakati tofauti na Kurasa, wakazi hao wamesema kuwa ni jukumu la serikali kuhakikisha afya za wakazi wake na kutofumbia macho suala kama hilo linalohatarisha afya zao.
Nafikiri wanatakiwa kuhusika sasa ni wasafishaji wa mitaro, kwa sababu walichelewa kusafisha mitaro, matokeo yake maji yamefurika mwisho kwenye soko. Kwa hiyo wananchi wanapata shida hata kuja sokoni. Wachache wakuja sokoni kwa sababu soko lenyewe limefurika. Kile kinachotakiwa kufanyika sasa hivi ni kusafisha mitaro tu, kwa sababu kuna uwezekano sasa wa kutokea magonjwa ya mlipuko. Kwa mfano kama kipindupindu, magonjwa ya tumbo, magonjwa yote yanawezekana nayo. Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya sasa hivi ni kusafisha hiyo mitaro, labda au kutafuta njia moja hapo tu ya kuweza kujiokoa kwenye janga kama hili.
Mimi nafikiri wananchi wa Dar es Salaam kwanza wajitambue wenyewe kuhusu masuala ya usafi. Usafi wenyewe wanatupa uchafu kwenye mitaro. Lakini kama tukiendelea tukipata kampuni nzuri za kubeba uchafu, hatuwezi kupata matatizo kama haya ya maji kuziba kwenye mitaro. Serikali inahusika kwa sababu inatakiwa madiwani na serikali za mitaa ndio kazi yao, lakini hawafanyi kazi. Sasa hivi wengi wamekimbilia kwenye siasa, hawafanyi kazi kiutendaji yani.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wadau wa ujenzi wa nyumba bora nchini Tanzania wameshauri serikali kulegeza masharti ya kodi ili kuwawezesha Watanzania kumiliki nyumba zenye ubora na zinazozingatia kanuni za makazi bora. Wadau hao wameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa kufunga maonesho ya nyumba bora yaliyofanyika jijini Dar es Salaam kwa siku tatu.
Serikali iendelee kuliangalia namna gani ambavyo inaweza ikaondoa hii kodi ya ongezeko la thamani au VAT katika nyumba ambazo zinauzwa. Hiyo pia itasaidia kushusha ule mzigo wa thamani ya nyumba kwa mteja.
Walio wengi sasa hivi nimeona wanajitahidi kuweza kununua nyumba, wanaenda kwenye haya makampuni, lakini wengi wao pia ni Wahindi. Wahindi wengi wamekuwa wako confident kuweza kununua apartment hapa mjini, ingawa Waswahili wengine bado wana sita kidogo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.